Zoezi la sensa kitaifa lina umuhimu katika kusaidia kupanga maendeleo ya taifa na watu wake. Aidha, matokeo ya sensa yanasaidia utekelezaji wa sera ya nchi ya mambo ya nje ambayo ni diplomasia ya uchumi. Hivi karibuni uongozi wa Chuo cha Diplomasia kiliandaa mjadala mahususi kuhusu zoezi la sensa ya watu na makazi iliyofanyika hapa nchini mnamo Agosti 2022. Katika mjadala huo, mratibu wa sensa taifa Bwana Seif Kuchengo kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu alitoa utangulizi kuhusu mada kuu ya mjadala uliojulikana kama umuhimu wa matokeo ya sensa katika diplomasia ya uchumi.
Tunapozungumzia sensa, tuna maana kwamba ni mchakato mzima wa kupanga, kukusanya, kuchambua, kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi, mazingira na watu ndani ya nchi. Na kwa nini tunafanya sensa? Kwanza ni matakwa ya Umoja wa Mataifa ambayo inawataka nchi wanachama kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi angalau mara moja ndani ya miaka 10. Sasa kwa kuwa na sisi kama Tanzania, kama nchi ni sehemu ya Umoja wa Mataifa huo, basi tunalazimika kufanya zoezi hili kila baada ya miaka 10. Sensa ya kwanza kwenye historia zetu ilianza mwaka 1913 ndani ya nchi yetu, wakati huo ikiitwa Tanganyika. Lakini zikaendelea na sensa nyingine, na sensa ya mwisho kabla ya uhuru ilifanyika mwaka 1957 kwa upande wa Tanganyika na 1958 kwa upande wa Zanzibar. Lakini baada tu ya kupata uhuru na kuingia kwenye muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tuliweza kufanya sensa ya kwanza ya kisayansi mwaka 1967. Kwa hiyo tumeendelea kufanya sensa katika awamu zote, kwa sababu Umoja wa Mataifa umeweka utaratibu kwamba kila mzunguko nchi wanachama zinatakiwa zifanye sensa, na tuna hiyo mizunguko. Kwa hiyo kuna mzunguko wa miaka ya 60, kuna mzunguko wa 70, mpaka sasa hivi tunavyozungumza huu ni mzunguko wa 2020. Kwa hiyo kwenye mizunguko yote kuanzia ule wa mwaka 60 tumekuwa tukifanya sensa ya watu na makazi, na sensa ya kwanza ndio hiyo ya mwaka 67. Lakini pia tumefanya sensa ya pili mwaka 78, tukafanya ya tatu mwaka 88, tukafanya 4 2002, tukafanya ya tano 2012, na hii ambayo tumekwisha kuikamilisha hivi punde ni ya sita kufanyika hapa nchini. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka kwenye awamu zote za uongozi wa serikali wa nchi yetu waliweza kufanikiwa kufanya sensa. Baba wa Taifa yeye alifanya sensa mbili kulingana na ule muda ambao alikuwa amekaa madarakani, lakini vile vile Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliweza kufanya sensa moja hiyo ya 88, Mheshimiwa Mkapa alifanya ile ya 2002, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alifanya 2012, na mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya hii ya 2022 ambayo mtangulizi wake alifacilitate maandalizi yote ya zoezi hili la sensa ya sita. Kwa hiyo ukiangalia kwa historia hiyo unaweza kuona kwamba kitendo cha nchi yetu kuweza kufanikisha kufanya sensa zote hizo ni credit kama taifa. Lakini pia si nchi zote zinaweza kufanya sensa ya watu na makazi. Kama mnavyofahamu ni zoezi kubwa sana ambalo linaigharimu serikali rasilimali nyingi, kwa maana rasilimali fedha, watu na vifaa. Kwa hiyo si rahisi kwa nchi zote kuweza kuafford kufanya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo kama tumeweza kufanya sensa zote hizo, tunaweza tukajiweka sehemu fulani miongoni mwa watu ambao wameweza kufanikisha zoezi hili kwa umahiri mkubwa zaidi. Kwa kuwa sensa ni suala la kimataifa, madhumuni ya zoezi hili hasa, malengo makubwa yanalenga katika kupata takwimu za msingi zitakazotuwezesha kupima utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kitaifa, ya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo si tu kwamba tunafanya sensa kwa ajili yetu wenyewe, hapana, tunafanya sensa kwa ajili ya utekelezaji wa mipango na programu mbalimbali za kimataifa, kikanda na kimataifa. Kama nchi hatujawahi kuacha kufanya sensa. Kwa hiyo hilo nalo ni faraja kwetu sisi kwa sababu si swala dogo, lakini vile vile tumeweza kulifanikisha kulingana na ratiba za utekelezaji wa zoezi hili la sensa. Kwa hiyo kwa nini tunafanya sensa? Kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo mipango mbalimbali ya kimataifa, ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Lakini vile vile ukiangalia kwenye mipango ya ndani ambayo tunayo mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu, bila takwimu za msingi za idadi ya watu huwezi kutoboa. Kwa hiyo kwenye mipango ya miaka mitano tunategemea sana utekelezaji, tunategemea sana takwimu hizi za idadi ya watu. Lakini kwenye mipango ya kimataifa, hasa ile ambayo inalenga kwenye Sustainable Development Goals, viashiria vingi vilivyokuwa kwenye malengo hayo vinashabihiana au vinatokana na viashiria vile ambavyo vinapatikana kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Sasa niende moja kwa moja kwenye sensa ya watu na makazi ambayo tumetoka kuikamilisha hivi punde. Kwa hadhira ya nje tunasema tumeikamilisha, lakini sisi ndani tunasema ndio tuko kwenye hatua ya tatu ya utekelezaji wa zoezi hilo, kwa sababu utekelezaji wa zoezi hili la sensa umegawanyika katika hatua takriban tatu. Kuna hatua ya kwanza ambayo kabla ya kuhesabu watu, na hatua ya pili wakati wa kuhesabu watu, na hatua ya tatu na ya mwisho ni baada ya kuhesabu watu. Kwa hiyo hatua tuliyotoka kuikamilisha ni hatua ya pili, na tupo kwenye hatua ya tatu ya baada ya kuhesabu watu, ambayo inajumuisha uchambuzi na utoaji taarifa mbalimbali zinazoendana na viashiria ambavyo tumevikusanya kutoka kwa watu wote waliolala ndani ya mipaka ya nchi yetu usiku ule wa kuamkia siku ya sensa. Sasa sensa ya mwaka 2022 ambayo kimsingi ina tofauti kubwa sana na sensa zilizopita kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza ni sensa ya kwanza kuweza kujumuisha na sensa ya majengo. Kama mnavyofahamu, tumehesabu watu na majengo, lakini vile vile ni zoezi ambalo tuliweza kuliambatanisha na zoezi la uwekaji wa anwani za makazi. Kwa kuwa ulikuwa umeshaanza lakini ulikuwa unasuasua, serikali ikaona ni vizuri sasa kwa kutumia mfumo wa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi tuweze kutoka hapa tulipo na hatimaye tuweze kufanikisha zoezi la uwekaji wa anwani za makazi. Lakini ni sensa ya kwanza kuendeshwa kidijitali. Sensa zote tulikuwa tunatumia makaratasi, lakini sensa hii tumeweza kuiendesha kidijitali. Lakini kwa namna ya pekee sensa hii ni sensa ya kwanza kuweza kutumia maeneo ya chini kabisa ya kiutawala. Tulikuwa hapo awali tunakata maeneo madogo madogo ambayo tunaita maeneo ya kuhesabia watu, lakini sasa hivi maeneo yale ya kuhesabia watu yamekwenda chini zaidi, kwa maana si maeneo madogo madogo ambayo awali ilikuwa baada ya zoezi la sensa hauyatumii tena. Sasa hivi maeneo ya kuhesabia watu yalikuwa katika mipaka ambayo inatambulika kwa sheria za nchi yetu, kwa maana ya kitongoji kwa maeneo ya vijijini na mitaa kwa maeneo ya mijini. Kwa hiyo upatikanaji wa takwimu hizi utawezesha kupeleka kuweka mipango sahihi kwenye maeneo hayo ambayo nimekwisha kuyafahamisha. Kwa hiyo ndugu washiriki na mgeni rasmi, niseme tu kwamba msingi wa mipango yote ya nchi inategemea sensa au takwimu rasmi zinazotokana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Bila takwimu, wanasema no research no right to speak. Lakini bila takwimu kama nchi, maana yake ni kwamba huwezi kujikwamua pale ulipo, kwa sababu lazima ujue status, kisha uweze kutengeneza mitigation ya namna gani unaweza kukabiliana aidha na tatizo au kuweza kufanya evaluation ya mipango mbalimbali ambayo tumejiwekea kama nchi. Eneo la takwimu, ndugu zangu, ni eneo muhimu sana ambalo kwa sasa nchi nyingi au mataifa mengi yanapigania kupata takwimu za eneo la mtu mwingine.
Ni eneo ambalo tunaona kabisa hapo tunapokwenda litakuwa ni eneo lingine ambalo linaweza likasababisha vikwazo mbalimbali, kwa sababu nchi moja ili iweze kuifahamu vizuri nchi nyingine inahitaji takwimu za nchi hiyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima tujikite kama wataalamu, na sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu tumejidhatiti kuendana na mabadiliko hayo yanayoendelea duniani. Urahisi zaidi wa diplomasia ya uchumi lazima uwe na takwimu, ndio zitakazokuwezesha kuiuza nchi yako nje ya nchi au kuweza kuwavutia wawekezaji kutoka nje ya nchi kuja nchini, lakini pia kuweza kutafuta masoko mbalimbali kwa ajili ya bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini kule nje. Kwa hiyo kwa kuwa eneo hili umebobea zaidi, nadhani nisiliguse nisije nikachafua hali ya hewa hapa. Lakini ndugu zangu, washiriki wenzangu, tunayo mipango mbalimbali kama nchi ambayo hatuwezi kuitekeleza bila kuwa na takwimu. Na sensa ya watu na makazi ndio msingi wa takwimu zote unazoziona ndani ya nchi. Kwa sababu tunafanya sensa kila baada ya miaka 10, lakini kati ya miaka 10 hiyo tunafanya tafiti mbalimbali. Tafiti hizi msingi wake ni sensa. Kwa hiyo utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi ndio unawezesha mchakato wa takwimu na tafiti mbalimbali ndani ya mifumo ya kitakwimu ya nchi husika.
Watu wengi labda wanajiuliza diplomasia ya uchumi ni nini, lakini kwa haraka haraka diplomasia ya uchumi ni mchakato na mwendelezo wa kushirikiana kwa sera za ndani ya nchi nje ya nchi katika muktadha wa shughuli mbalimbali, kwa mfano biashara, masuala ya uwekezaji, upatikanaji wa teknolojia, mazungumzo ya kibiashara, utalii na katika namna ya kujitangaza nchi, lakini kwa nia ya kupata faida. Mada kuu ambayo nimetakiwa kuzungumza mchana wa leo ni kuhusu umuhimu wa sensa ya watu na makazi katika diplomasia ya uchumi. Tunaona kwamba ni swala ambalo linahitaji maandalizi ya ndani, lakini pia linalo pia na mahitaji maandalizi ya nje. Kwa maandalizi ya ndani kuna sera, mikakati na taratibu nyingine ambazo zinahitajika kufanyika kwa ajili ya kuwezesha, na nje ni kupitia ofisi za uwakilishi. Kimsingi kabisa napenda kusema kwamba hakuna mfumo maalum wa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Hapa kwa maana ya kwamba kila taifa linahitaji utekelezaji wa sera hii kulingana na uwezo wake, kwa maana kwamba kulingana na rasilimali zilizopo, kulingana na sheria zilizopo, sera mbalimbali ambazo nchi zinazo. Kwa hiyo hatuwezi kusema diplomasia ya uchumi ya Tanzania itafanana na diplomasia ya uchumi ya Kenya au ya Malawi au ya China. Sasa ni jukumu la Tanzania kujitathmini katika utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi ambapo itatumia rasilimali na uwezo wa ndani kama nilivyosema. Sasa sensa inaainisha namba ya watu ambao tunawaona kwenye mjumuisho. Na mimi napenda kujikita zaidi kwenye masuala ya sensa ya watu zaidi. Kwenye makazi muda hautoshi, kwa hiyo tuangalie zaidi sensa ya watu, maana yake ni nini? Sasa, namna gani sensa itasaidia utekelezaji wa diplomasia ya uchumi sasa? Kwanza ni katika upatikanaji wa biashara ndogo ndogo na kubwa kutokana na idadi ya watu. Lakini pili, ustawi na uzalishaji wa kisekta, kwa maana kwamba sector priorities, uendelezaji wa watu wenyewe, kuweza kuona umuhimu wa sekta gani husika kulingana na mahitaji ya watu na wakati, lakini kutambua mahitaji kutokana na mabadiliko ya kimahitaji. Mfano, sensa ya mwaka, mahitaji ya mwaka 61 na mahitaji ya mwaka 80 sio mahitaji ya leo. Kwa kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea. Kwa hiyo tunahitaji kama taifa, na diplomasia ya uchumi inatuwekeza kwamba kutoa miundombinu elekezi ambayo inaendana na mahitaji ya soko na mahitaji ya sasa. Hilo jambo la msingi sana. Lakini pia namna gani sekta mbalimbali zinaweza kuelekeza vipaumbele kulingana na mahitaji ya jamii. Kwa hiyo kwa mfano, kama nilivyosema awali, Tanzania tunaweza tukaangalia Ni sekta zipi kubwa ambazo tunaweza tukajikita nazo? Kwa mfano, tuko vizuri kwenye masuala ya kilimo, tuko vizuri kwenye masuala ya utalii, vizuri kwenye masuala ya madini na mengineyo. Lakini sensa inatoa tu uelekeo wa mahitaji ya ndani na dunia, lakini pia sensa kwa kuzingatia idadi ya nguvu kazi imependekeza sera zipangwe kuzingatia matakwa ya vijana ambayo ndio nguvu kazi kubwa ya taifa letu. Lakini pia nguvu kazi hii inaandaliwaje? Ni aina gani ya nguvu kazi ambayo tunaiandaa? Mahitaji ya nguvu kazi yaandaliwe katika maeneo gani ya kimkakati, hasa tukielekeza zile fursa kuu za kiuchumi, kwa sababu bila kufanya hivyo tutakuwa na nguvu kazi ambayo ni butu, ambayo haina pa kwenda. Kwa hiyo lazima tuangalie, tuelekeze nguvu kazi iandaliwe kwenye maeneo gani ya msingi na kimkakati kulingana na mahitaji ya soko ndani na nje ya nchi.
Mada nitakayozungumzia leo kwa ufupi ni kwa namna gani ongezeko la idadi ya watu katika nchi inahusiana na maendeleo ya nchi yetu. Kuna nadharia mbalimbali zinazoelezea matokeo ya ongezeko la watu katika maendeleo ya jamii husika. Kwanza, kuna wale wanaodhani kwamba ongezeko la watu ni hatari kwa jamii husika, maana itakuwa ni vigumu kwa jamii hiyo kupata chakula na huduma zingine za kijamii kutosheleza watu wake. Lakini pia wapo wale wanaoona kwamba ama wanaoamini kwamba ongezeko la watu ni faida kwa sababu ujuzi na nguvu kazi huongezeka pia na hivyo kuchangia kuleta maendeleo ya taifa husika. Mimi sitajikita sana katika kuelezea ubora ama udhaifu wa hoja hizi, bali naamini ongezeko la watu ni kwa faida ya taifa letu iwapo mambo fulani ya muhimu yatazingatiwa na kutekelezwa. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ya Tanzania yameonyesha kuwa idadi ya Watanzania ni zaidi ya milioni 61. Na hili ni ongezeko la idadi ya watu kwa asilimia 3.2 tangu sensa ya mwisho iliyofanyika mwaka 2012. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ya Tanzania yameonyesha kuwa idadi ya Watanzania ni zaidi ya milioni 61. Na hili ni ongezeko la idadi ya watu kwa asilimia 3.2 tangu sensa ya mwisho iliyofanyika mwaka 2012. Idadi hii kwa mtazamo wangu inakuja kama faida kwa nchi, hususan katika kipindi hichi ambacho nchi inatafuta kukua kiuchumi katika viwango vya kimataifa. Ukuaji wa soko la ndani ya nchi hutegemea sana na idadi ya watu waliopo. Hivyo kwetu idadi hii kubwa ni kama fursa, kwani kuna uhakika wa soko kwa bidhaa zitakazozalishwa ndani ya nchi. Uwepo wa idadi kubwa ya wananchi wenye ujuzi unaipa nchi uhakika wa nguvu kazi itakayosaidia kukuza uchumi. Kwa kuangalia takwimu za mwaka 2012, tutaona kwamba grafu yetu ya idadi ya watu imekaa muundo wa pyramid, kwamba watoto na vijana ni wengi zaidi. Na kwa maana hiyo basi, tukija kureflect mbele miaka 10 ijayo ambayo ni sasa, tuna uhakika wa uwepo wa nguvu kazi ya kuweza kusaidia kuchangia maendeleo ya nchi. Kwa maana hii basi, jamii yetu imebaki na jukumu la kutengeneza fursa za ajira pamoja na kuwawezesha Watanzania kujiajiri ili kutimiza sera yake ya diplomasia ya uchumi. Kwa mujibu wa hoja hizi, ongezeko la watu katika nchi yetu ni fursa ya maendeleo, lakini fursa hii itakuwa ni tija iwapo tu tutachukua hatua muhimu zitakazosaidia idadi isibaki tu kuwa kubwa, bali pia hiyo idadi kubwa na yenye ubora. Nashukuru.
Baadhi ya wajumbe walikuwa na maswali na ushauri wenye mchango kuhusu matumizi ya matokeo ya sensa katika anga za diplomasia. Mmoja wao ni Bwana Christian Gama ambaye ni mwalimu chuoni hapo, naye anachangia.
Nina watu milioni 61. We are diverse, eh? Sio tu kwa umri, lakini pia kwa tamaduni, pia kwa mitazamo. Kwa hiyo mimi nafikiri moja ya lengo au moja ya matamanio niseme ya census yalikuwa kwamba kwenda kudevelop a better quality of Tanzania. Yaani ukinitazama mimi, ukimtazama na huyu na huyu, kufikiri kwetu kuwe Kunafanana.
Swali langu ni kwamba tulikuwa na sensa zilizopita, tutailenga zaidi sensa ya mwaka 2012. Asante. Sensa ya mwaka 2012. Unaweza ukatupa brief kidogo kwamba sensa ya mwaka 2012 imekuwa na mchango gani katika maendeleo kwa muda wote kutoka 2012 mpaka 2022? Na kama kuna mapungufu, mmechukua initiatives gani kuhakikisha kwamba mapungufu hayo hayajitokezi tena kwa mwaka 2022 mpaka kuelekea sensa nyingine mwaka 2032? Asante sana.
Mratibu wa sensa taifa alipata fursa nyingine ya kuhitimisha mjadala kwa kujibu na kupokea baadhi ya hoja za washiriki.
Ni kwamba haya maendeleo unayoyaona kama ninavyoyaona mimi, labda iwe kinyume chake, msingi wa maendeleo haya ni mipango, na mipango hiyo ili iweze kuwa na tija lazima kuwe na takwimu.
Hatimaye
Takwimu hizo ndizo takwimu zinatokana na sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo nataka nieleze tu kwamba bajeti zote za miaka 10 zilizofanyika ndani ya nchi yetu zilitokana na takwimu za idadi ya watu zilizotokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.